Kichwa ikiwa ni pasi kwa Luis Jose Miquissone, ameshawatia watu wawili vizunguzungu, anaondoka na kijiji na mwenyekiti wake, mjumbe wa serikali za mitaa pia anaondoka na mwingine, huyu sijui ni nani sasa, amechukua mpaka mbunge wa jimbo, ametengewa tena Luis Jose Miquissone, amekwenda chini, mwamuzi anasema ni kona. Luis Jose Miquissone ufundi wake si wa kudoubt. Hapa alikwenda kuchukua kijiji kizima, kama anawapeleka kwenye kikao hivi cha kamati ya hesabu ama ya ugavi na manunuzi. Tenga pasi kwa Clatous Chama, afu akaenda kaiomba tena mwenyewe kwa mtu kati ile. Wanatambua uhatari wake na ndio maana hata udhibiti wake pia wanafanya wawili wawili. Hali yake taratibu. Luis Miquissone amepambana bado, mwamuzi anasema ni foul. Husiti na upati kigugumizi kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora mno waliokuwa na ufundi mguuni na kasi yake imekuwa ni silaha.
Mianya.
Siu kwa Aba Omar. Aba amecheza mlinda mlango Aishi Salum Manula. Mpira wa kwanza ambao umemshughulisha Ea Manula,
Rejeo itatukumbusha, alireceive vizuri, akampisha, akaachia mkwaju akiwa peke yake, wakati Manula anaudhibiti ule mpira kwenye eneo lake, labda wakati ameruka vile alivyotua,
amestua nyonga. John Raphael Bocco, mwamuzi anasema kabumbu iendelee. John Bocco katika nafasi nzuri kwa Simba, weka mpira mmoja ndani huku. Luis Jose Miquissone, Konde Boy. Luis Miquissone amecheza mlinda mlango na akienda kuwaka kweli kweli. Adam Abubakar akiona kabisa kwamba wanafanya mzaha na Andrew Kefa yuko chini.
Alienda chini, John akachukua advantage, akatengeneza nafasi ambayo ilionekana kuwa ngumu. Luis akairejesha kwenye hatari. Near post alipo pale pale goalkeeper on target, lakini kipa anakunjua mbavu na kuipaka.